DNA ndio vinafanana kwa asilimia 98 na vinasaba vya binadamu. Mmeelewa? Asilimia 98 ya vinasaba vya sokwe vinafanana na vinasaba vya binadamu. 98. Sokwe hawa wenyewe mwili wao wote umefunikwa na manyoya meusi, kasoro sehemu za usoni, kwenye vidole vya mikono na miguu na sehemu za nyuma hapa ndio hawana manyoya. Vile vile sokwe wana uwezo wa kutumia mikono kama binadamu tunavyoweza kutumia mikono. Kasoro yao na wanyama wengine ni kwamba wao wanatumia mikono hii kuweza kushika vitu na kuvibeba, wakati wanyama wengine hawana uwezo wa kutumia mikono kushika vitu na kuvibeba. Na mikono yao ile ndio silaha kubwa wanayoitumia kujikinga na maadui. Wana uwezo wa kukata matawi ya miti, kubeba mawe kama ni kurushia mnyama mkali ambaye anaweza akamzuru. Hata binadamu wale tunaoenda kuwazuru wenyewe wanatumia njia hiyo kujikinga. Chakula kikubwa cha sokwe ni majani, matunda. Lakini muda mwingine vile vile huwa wanakula nyama. Tunasema ni omnivorous. Ni kama binadamu wanakula kila kitu, hawachagui. Sokwe hawa ni wanyama ambao kwa asilimia kubwa wanatumia muda wao kukaa chini na kukaa juu. Muda wao mwingi wanaokaa chini ni kwa ajili ya kula na kupumzika, lakini kulala wanalala juu ya matawi ya miti kwa kutengeneza vitalu, viota vile wanatengeneza kwa kukunja matawi ya miti, ndio wanaingia kule kulala. Na kila siku usiku ukifika muda wa jioni atapanda juu ya mti kutengeneza kitalu ili aweze kulala. Asubuhi mida ya saa 10 ile asubuhi karibia jua linaanza kuchomoza, kiharibu kile kitalu, ndo anashuka chini kuendelea na maisha mengine ya chini, kutafuta chakula na nini. Ikifika tena jioni atatengeneza kitalu kingine. Huwa kile kitalu hawakitengenezi kwamba atakitumia labda wiki, hapana. Anakitumia kitalu kwa siku hii moja. Akilala, akiamka asubuhi anakiharibu. Sokwe wanatembea kwa kutumia miguu minne na mikono yao ile huwa wanatumia vile vile kwa ajili ya kutembea. Lakini ni mara chache sana unaweza kumkuta anatembea kwa kutumia miguu tu ya nyuma, na hasa hasa pale kunapokuwa na hatari, ili aweze kukimbia haraka na kubeba watoto na nini, utakuta anatumia miguu miwili. Vile vile sokwe wanaishi katika makundi ya kuanzia sokwe 30 mpaka 80. Na hii inategemeana na, unaweza kukuta hao sokwe ni wa familia moja ama ni ukoo ambao wanafanana kwa ukaribu, ndio wanakaa kwa asilimia hiyo 30 mpaka 80. Na katika hiyo unakuta dume baba wa familia ni mmoja. Huyo baba wa familia ndio anaweza akawa anamiliki majike hata 10, 15 katika ile familia yake. Lakini tabia yao ni kama binadamu, hawaruhusiwi, hawaingiliani dada na kaka, wala baba hawezi kumuingilia mtoto wake. Atalea, wakikua wanahama, wanaenda kutafuta na wenyewe familia yao. Hivyo hivyo kwa madume, akikua yanahama yanaenda kutafuta familia yake, hawezi kuingilia kwenye familia ya baba yake. Ndio iko namna hiyo.